Lango, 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 lango la mbinguni wazi. Ohima ndugu tuingie lango halijafungwa, kwa sababu likifungwa mara moja halitafunguliwa. Ohima ndugu tuingie lango halijafungwa, kwa sababu likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwa haleluya. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Mpigie Bwana Yesu Kristo, shangilia, shangilia, shangilia Yesu ambaye ametupatia uzima asubuhi ya leo. Amina. Kwa ufupi, hapa mbele niko na Jik, kuna sabuni, niko na chlorine, kutayarisha moyo wa mtu ili kama kuna uchafu ama kuna niko pia ile acid ambayo ukiweka hapa chini inachemka, inachoma. Bwana Yesu asifiwe. Ili ichemke, huo moyo usafishike, ndo chakula ikiwekwa ingie nywele. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. So sabuni hiyo ikikuwasha, vumilia. Jiki hiyo ikikubleach, vumilia. Maana yote ni kwa utukufu wa nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda mfupi tu nikisafisha hizo sahani ama hivyo vyombo ili chakula kikapate kupakuliwa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 10 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa haraka msomaji. Mambo ya Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza kufika hadi wa tatu.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza.
Naam.
Na Nadabu na Abihu
Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni
wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake,
wakatoa kila mtu chetezo chake,
wakatia moto ndani yake,
wakatia moto ndani yake,
wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana
wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana
ambao yeye hakuwaagiza.
ambaye yeye hakuagiza.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana,
Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala,
nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
nao wakafa mbele za Bwana.
Mstari wa tatu.
Naam.
Ndipo Musa akamwambia Haruni,
Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi
jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote.
katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote.
Haruni akanyamaza kimya.
Haruni akanyamaza kimya. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Shangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa ufupi, kanisa limevamiwa na dunia. Madhabahu yamevamiwa na mataifa. Madhabahu inaongelea ni yaliyo ndani yako. Hiyo ndio naongelea. Bwana Yesu asifiwe. Yamevamiwa na mataifa na bado unaenda mbele za Mungu ukisema, ukiwasha moto wa huyo mwenye ambaye hataki uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limevamiwa na likasahau maandiko ya Mungu jinsi yanavyosema.
32 kuanzia mstari wa 28, kuna jambo lilifanyika hapo. Wana wa Israeli waliasi, walitengeneza ndama ya nini? Ya dhahabu. Walimchanganya Haruni, akawahurumia, akatengeneza hiyo ndama ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ambayo ilitokea? Ni watu wangapi ambao waliangamia kwa ajili ya hilo? Ni watu 3,000. Leo hii watu walisahau hicho, ya kuwa kuna watu waliangamizwa kwa vitu ambavyo siku ya leo tunavitumia tukienda mbele ya madhabahu ya Mungu tukimwita bado. Je, hawataulia watu? Tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Haruni. Wale kila mmoja alichukua chetezo chake. Chetezo kwa lugha ile ambayo maybe tunaelewa ni ile mkebe, ama ukienda katika makanisa sema ya Catholic, ile kuna kitu inawekwa makaa, alafu ndani wanaweka vyumba uvumba wakifanya wakifukiza. So hawa wana wa Haruni walifanya hivyo, kwa kila mmoja akachukua chetezo chake akaweka huo moto, mwishowe akaweka uvumba, ukatoa nini? Moto. Lakini huo moto Mungu hakuridhia, maana hakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Chetezo hii ni nini? Chetezo cha leo ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amechukua roho yake akienda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwasha moto, akitisha Yesu, Yesu, huo moto unawaka. Akaongezea uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Huo moto unawaka, huo moto unawaka, lakini moto hajasema hivyo, maana huo uvumba uliouweka ndani, chuki, masengenyo, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ya kuwa niko hapa mimi naimba nimeisha Yesu, lakini nakumbuka ikiwa si mimi hizi nyimbo haziwezi zienda. Ni kiburi, utakung'utwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kiburi ya kuwa nimesimama mimi hapa, ya kuwa kama nisiponena mimi hawatabarikiwa, nitachapwa. Kiburi ni uvumba ambao nimeuweka, lakini mbele za Mungu ni chukizo, hafai. Ni moto ambao unamchukiza, na mwishowe mwenye ambaye atakuwa amejenga hapa mbele za Mungu, amesimama akiimba akilia, lakini ndani yake kuna kiburi, atafanya nini? Atauliwa. Leo hii watu wanauliwa si kufa kufa dhati, bali anakufa rohoni. Atabakia na mwimba Kristo, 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 utalia lakini hauko, maana umesahau ya kuwa ndani yako kuna kiburi ulichokiacha, na ukitubii, maana unaona uko sawa, hata ukiimba watu wanabarikiwa. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia katika kuomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia madhabahuni, umechukua chetezo chako. Je, umevaa nini? Uko hapa mbele, aliye kule kijana anaona jinsi mwili wako kwa mwanamke, jinsi mwili wako kwa kijana. Ni dhabihu gani? Ni moshi gani ambao unamwosha Kristo? Ndio wenye ambao watakuwa kwa na wewe watakuona acha anamtukuza Mungu, lakini Mungu ashakumaliza kitambo. Maana kwa nguo yako umeoa wengine, je, Mungu atakuacha? Ndugu amekuja kumtukuza Mungu, lakini akiangalia mbele, kijana amevaa nguo panti yake imechora. Huyu kijana fikra zake hazitakuwa kwa neno, bali zitakuwa kwa hiyo kijana, na mwishowe atamfungua na ataenda kulala naye akiwa ameketi kanisani. Je, utasalia? Chetezo yako umeweka nini? Chetezo yako umejaza nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mama. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni jiki, ni asi. Mama, leo hii hapa unaonyesha nani? Unaonyesha nani? Ni nini ambacho umekosa mpaka ushone nguo ya kuonyesha nyonyo zako? Huyu Mungu ana haja na nyonyo zako hapa mbele kuhudumia watu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunafanya tukidhania tunatukuza Mungu, lakini chuki. Hata tuombe vipi? Ni chuki. Maana tumeambiwa tuvae mavazi ya kusiri miili yetu. Je, ukivaa nguo imefika hapa, kuna dhambi gani? Umekosea nini? Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka kusifiwa na wanadamu ama unataka kusifiwa na Mungu? Iliyobakia leo kwa makanisa yetu, watu wanasifiwa na wanadamu. Mungu hayuko, amejitenga kando. Maanake yeye amesema vaa mavazi ya kusiri mwili wako. Umevaa yanaitwa madera. Ukiinua hivi, haleluya Yesu, kijana.
Pale anaangalia naona minyoo. Ni wapi na wapi? Ni wapi na wapi? Mataifa wanakaa hivyo katika makanisa yao. Sisi tulio rohoni na pia tunakaa sana wao. Tunamwita huyu Yesu ni Yesu yupi? Je, hatujakufa? Fufuka leo. Weka chekezo yako moto. Weka chekezo yako moto unaofaa, ukilinda mwili wako, ukilinda mavazi yako, ukilinda nini kiko ndani ya moyo wako, ili Yesu Kristo wakati anashuka, huo moto kweli ushuke na ufanye kazi. Si moto unashuka unakung'utwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni chlorine, ni acid, ipokee, rekebika, maana liko lango, si wote waingia katika ile lango. Je, ukipitia huo mlango umebanwa kwa ajili ya umeweka kifua chako wazi, mama dada, umefanya kazi ya huduma, umehudumia Mungu, ni kilio aina gani? Utalilia nani? Ya kuwa hukujua, ya kuwa hukuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusijipe haki, maana neno la Mungu halikui compromise na matakwa ya mwanadamu na mapendo ya mwanadamu, bali litakuwa ni kweli milele na milele. Amina. Tusimame. Haleluya. Wanakwaya, hiyo sahani najua imeng'ara. Acha Yesu Kristo atutangulie.